So mimi hata siogopi. Hata akikutana na Yesu Kristo, akikutana na Uhuru Kenyatta, atafute hata ile kuku yangu ambaye alikufa, mimi sina shida. Lakini at long last mtu ambaye atakuja kusupport ni William Samoei Ruto. Sasa wale wanakuja wanaodanganya hapa ati wako na watu wengine wanakuja kusupport, my friend, msidanganywe na mtu yoyote. Kama kuna Ruto, my friend, sisi wote Kenya tutaisha. Hiyo ndio nguvu yetu. So mimi nataka niwaambie hapa, mtu ambaye atakuja kufufua uchumi ya Kenya ni William Samoei Ruto. Hakuna mtu mwingine, because hao wote hao wamekaa kwa serikali, wote wamekaa from 1962 mpaka sasa hivi tuko na njaa.
Ing'eni gini iketo ka machacha gi wach Mombasa ni yani koparo ni kijana no record ne.
Kwani kuna kitu imeshafanyika? Hakuna. So hata niwaambie, Raila kutana na Uhuru Kenyatta, kitu ambayo mjue, Uhuru Kenyatta ni alipewa CS tatu kwa serikali.
Mr. Speaker, swali. Asante sana Mr. Speaker. Memba mwenye kwa floor amesema hii Kenya bila Ruto sio Kenya. Mr. Speaker, I think hii serikali ya William Samoei Ruto kuna watu 42 walipatikana kwa Kware. Mwanabunge mwenye anaongea saa hii anataka kutuambia siku hiyo Ruto alikuwa Egypt, hakukuwa Kenya, Mr. Speaker. Number two, Mr. Speaker, Mackenzie leo watu 400 na Ruto hakukuwa, alikuwa Ethiopia. So Mr. Speaker, I don't sielewi member alinifa Kiswahili nasema alinifafunulia. Afafunue. Funua basi. Sielewi Mr.
Sawa, wacha nifafanue.
Speaker.
Sawa, nimjibu. Haya. Wacha nijibu Mheshimiwa Omosh Wadawa. Sisi wa Kenya tumejua mzuri sana wakati vita tulikuwa naye hapa mambo ya post election hii ya juzi, vita ya juzi hii. Mtu ambaye alikuwa na run kuua watu Kenya ilikuwa Rigathi Gachagua. Na hiyo ndio mtu ambaye alikuwa na run watu kuua watu hapa Kware. Gachagua alikuwa anaamka saa 10 asubuhi akisema yeye anataka kudeal na nani? Raila Amolo Odinga. Ruto ni wachie nani? Raila Amolo Odinga. So sisi kama Wakenya sisi wajinga. Tunajua mtu ambaye alikuwa anataka kuwa Wakenya na alikuwa Wakenya ni Rigathi Gachagua. So hiyo upuzi yote mwachane naye. Tunajua mtu ambaye ni muungwana Kenya, tunajua ni William Samoei Ruto na ungana na Raila Amolo Odinga. My friend,
Order, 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 order.
wacheni nimalize na hivi.
Mr. Speaker.
Wacheni nimalize hivi.
Paul Kroll
Wacha nimalize. Mimi nataka niwaambie. Mimi siogopi kushikwa, my friend.
unaogopa.
Wacha niwaambie. Hii Kenya ni lazima tusimame na siasa ya ukweli. Because hao wote wanapiga kelele ambao wako nje, hao watu wote walikuwa ndani ya serikali. Ukichukua Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka alikuwa vice president. Martha Karua yeye alikuwa amekataa Raila asichukue uongozi 2007. Sasa mimi nashangaa. Huyu Eugene Wamalwa, Eugene Wamalwa ni mtu ambaye alikuwa kwa serikali, alikuwa minister of what? Defense. So hata mimi nashindwa ati hao ndio wameungana pamoja, ati sasa wanataka kuja kutoa ati William Samoei Ruto, ati sasa hao ni wageni Kenya hii. My friend, tunawajua. Mimi nataka niwaambie mtu ambaye atakuja kutengeneza Kenya na uchumi kuwe sawa ni William Samoei Ruto. Na Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba kama baba yangu, ni kama kinara wa ODM. Wewe ungana na William Samoei Ruto mtengeneze Kenya. Bila hawa wawili Kenya, my friend, itaingia kwa shimo. Asante. Yes.